Salamu ya Kibra, si ndio? Huyu jamaa anaitwa Ruto alisema kwamba Kibra hakuna choo. Sasa tunataka kumwambia kwamba tutapea yeye mavi yetu yote ya Kibra. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Mwisho. Mwisho. Kibra mpo? Mimi nataka kupeana direction peke yake. Simnikubalie. Direction ya kwanza ni kwamba duka kufika leo jioni litakuwa limefungwa. Pili, kuanzia kesho Jumanne, Jumatano ni operation. Ni operation. Kama unaniona weka mkono juu, operation. Asante. Kibera fire! Kibera fire! Nataka niseme hivi kwamba nimeona mnajua ile salamu ya Kibra, si ndio? Huyu jamaa anaitwa Ruto alisema kwamba Kibra hakuna choo. Sasa tunataka kumwambia kwamba tutapea yeye mavi yetu yote ya Kibra. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Mwisho. Mwisho. Kibera oye! Mko tayari? Siku ya Alhamisi ni nani tunapigia kura? Mimi nimesikia kwamba kuna watu hata hawajui Kibera kona moja. Sasa siku ya Thursday, kwa sababu watakuja, inafaa tuwasalimie ile salamu ya Kibra mpaka wajue wako wapi Kibra. Ni wangapi wapo tayari? Walikuwa haya. Walikuwa wanasema kwamba oh, Imrani azuiwe kusimama kura. Kwani kura itapigwa wapi? Imrani hayuko kwa ballot box. Atabeba apeleke Sugoi. Sasa mwisho tukimaliza siku ya Alhamisi, kuna pesa mtu anaitwa Tarusi alikuwa na 800 million kwa container, ikatolewa kule Kiambu Road ikaenda hapa Karen, na mtu mwingine pia ya huyo mwizi naye alikuwa na 700 kwa container, lakini hiyo DCI walikamata. Tunataka tuulize Kinoti kwamba tafadhali, kwa sababu umeshindwa kuchukua hiyo pesa, tukimaliza Thursday, mko tayari tuichukue huko? Ruto ajue kwamba tunaenda kuchukua. Asanteni, Mungu awabariki.